Alright, o ũrĩa ndĩmwĩraga twĩna bishop wa mũthenya wa ũmũthĩ na bado no tũrathiĩ na mbere na topic ĩrĩa itũ kanitha nĩ ndũĩ.
Nindwi.
Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ nake haha.
Haleluya.
Bishop, kũhana atĩa?
Ĩĩ Mr. Njambeli. Mbwite muno ni makiria.
Nĩtwacemania rĩngĩ.
Ni wega gucemania tubote kwereithia kwa vandu kirira.
Ĩĩ.
No kirira turamava tiko turamarithia.
Ĩĩ.
Na tugakira Ngai nungiaturia twakirie niki.
Oho. Rĩu nĩgetha tũthiĩ direct ya kĩrĩa rĩ, no tũhũthĩre Gĩthweri?
Twe Leo tutaongea Kiswahili.
Okay.
Leo tutaongea Kiswahili. Leo tunataka hii kitu ifike.
Ehe.
Watu wamefikiwa mpaka Mombasa.
Ni ukweli, ni ukweli.
Na wengine huko Ukambani na Meru. Kwa hivyo ningetaka kusalimia watu wa Kirinyaga TV, niwaambie mimi ni Askofu Rutere.
Yes.
Tunawapatia tu ushauri bure. Tunataka kujua talent za kuhubiri. Watu waelewe kanisa ni nini.
Yeah.
Hiyo ndio tunataka tuongee leo.
Kwa hivyo topic hii ya leo ni kanisa ni nini?
Au talent.
Au talent ya siku hii ya leo ni nini?
Talent hiyo tutaitoa katika kitabu ya Efeso.
Yes.
Kama kanisa la Kristo limejengwa kwa msingi wa Biblia, lazima mchungaji kila mahali yako. Na ningetaka kusema katika Kenya tuko karibu kama 90% ya Wakristo. Naye Mkristo lazima arudi kwa Biblia. Kama Biblia inapinga maoni yako, unyamaze.
Yes.
Kama inakubali maoni yako, uongee.
Uongee.
Kwa hivyo tunataka kumbesi kanisa na Biblia. Na kanisa ikitoka kwa Biblia, haitakuwa kanisa tena.
Ni ukweli.
Itakuwa tu vikundi ya watu wanataka kutafuta pesa na kuangamiza wengine.
Yes.
Mimi kama Askofu Rutere naamini mahali Biblia imenyamaza na nyamaza. Mahali Biblia inaongea ninaongea.
Unaongea.
Leo nataka kusoma katika kitabu ya Efeso, Efeso 4 kwa njia hapo moja kwa Kiswahili. Efeso 4 kwa njia hapo mstari wa kwanza. Inasema hivi: kwa hivyo mimi niliye mfungwa katika Bwana, na wasihi nyinyi mtembee kwa kustahili mwito mlioitwa, mkiwa na unyenyekevu kamili wa akili na upole, mkiwa na ustahimilifu, mkivumiliana katika upendo, mkijitahidi sana kushika umoja wa Roho katika kifungo chenye kuunganisha za amani. Kuna mwili mmoja na Roho mmoja, na kama vile mlivyoitwa katika tumaini moja mlioitiwa, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, na Baba wa watu wote aliye juu ya wote na kupitia wote na katika wote. Basi kila mmoja wenu alipewa fadhili zilizostahili kulingana na jinsi Kristo alivyoipima hiyo zawadi ya bure. Kwa hivyo anasema alipopanda juu alisukua mateka, alitoa zawadi katika wanadamu. Basi neno alipopanda linamaanisha nini isipokuwa kwamba alishuka pia katika maeneo ya chini zaidi, yaani duniani. Yule aliyeshuka ndiye pia aliyepanda juu zaidi ya mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa waenezaji Injili, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kurekebisha upya watakatifu kwa ajili ya kazi ya huduma na kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Hiyo ndio maandiko yangu. Na nataka niongee msenda mbili.
Yes.
Sababu ya Waisraeli amenizungumzia leo. Akaniambia watu wengi wanajui kanisa ni nini. Watu wengine wanafikiria kanisa ni kama vikundi, kama zile za wamama. Kanisa sio kama vikundi. Ijapokuwa tuko na makusanyiko mingi, tuko na makanisa tofauti, majumba mingi ya kuombea, lazima watu wajue kanisa ni nini. Biblia inasema katika Biblia hiyo ya Efeso inasema Mungu ni mumo na ni Mungu wa watu wote. Na yeye alimtoa Kristo akiwa hawakuwa watu wa.
Watu wote.
Na huyu Kristo ndiye alipanda juu mbinguni. Na wakati alikuwa anapanda juu mbinguni, aliteka watu wengine nyara. Aliwateka nyara kama kuwafunga, akawagawia vipawa. Akafanya wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wachungaji na wengine walimu. Kwa hivyo nataka kuambia mabishopu wote na makanisa yote ya Kenya, sio mtu anafanya mtu mwingine kuwa pastor. Yesu kafanya mtu mwingine kuwa nabii. Yesu kafanya mtu mwingine kuwa mtume.
Hiyo ni ya Mungu.
Hiyo ni Mungu anafanya kupitia Yesu Kristo.
Kanisa likitoka mahali pale, itakuwa kanisa, itakuwa ni kikundi cha watu. Makatero wanachagua watu wao. Mtu anachagua bibi yake, anachagua watoto yake, alafu achague ukoo wake. Anasema hao ndio wanastahili kuhubiri. Leo nataka kusema kuna talent za kuhubiri. Na ni Mungu kupeana kupitia Yesu Kristo.
Upeana.
Na akipeana kupitia Yesu Kristo, anapeana kwa njia ya Roho. Na hasagui umesoma au hujasoma. Mungu anataka kuchagua msendambili, hataki kujua umesoma mpaka wapi.
Ni kweli.
Na hii mkipima kanisa kwa njia ya masomo, mtaanza kuua watu. Yesu mwenyewe alienda shule gani? Unaona hivyo? Akina Petro hakuwa anasoma sana. Unaona hivyo? Yeremia hakuwa anasoma, alikuwa karani yake wa kumwandikia. Tukiangalia kanisa kwa njia ya masomo na kwa njia kama ya kiofisi, tutaanza kuua watu.
Kuna mahali